Hello guys, saseni nataka kuongelea about the topic that wengi hatuongeleleangi kuhusu. Sisi content creators, watu tuko Saudi, makeboi wenyewe hawaongeangi about this topic yenye inawahusu sana. Tuko kwa media kila wakati tukisema, oh, dalala mwanamke amepiga msichana, dalala mwanamke ameua, dalala mwanamke amefukuza, dalala mwanamke ametesa Mkenya mwenzake. But guys, tunasahau that kuna dalala wanaume pia ambao ni Wakenya, wamejaa hii Saudi. Mwanaume anakutorokesha in the name of kukupenda, anakutorokesha bado unamlipa na maybe ile kukupenda mapenzi ziko hapo hivyo, mwanaume anakutorokesha, ukifika pale nje kulala na wewe, kukupea mimba na kukufukuza ama kukutupa nje. 90% ya hawa wanawake wanatesekanga Saudi na watoto walitorokeshwa na wanaume wao. Ulidate mtu kwa mtandao, ukadate mtu mwisho akakutorokesha, unateseka saa hii na mtoto na hawezi kukusaidia, na huyo mwanaume anakutishia. Watu wengi wametoka hii Saudi kama wameumizwa, wanapigangwa na hawa wanaume madalala na hawaongeangi. I don't know why, kwa nini hampendi kuwafichua ni kina nani na kwa nini wanafanyanga hivyo. I don't know kwa nini mnawa protecting na yet wanatenda maovu zimezidi. And if uko Saudi, before I continue, we ni kadama uko Saudi unafanya kazi ya nyumba, si kwa ubaya, but avoid kudate mwanaume ako Saudi. Hawa Wakenya wako Saudi nje, avoid sana kuwa date. I'm telling you, heri ukuwe single ama udate someone from other country ama udate hata mtu wako Kenya than kudate mwanaume wako Saudi, cause hawa wanaume hakuna kitu watakusaidia nayo. Wasichana wengi sana saa hii as we speak wametoroka juu ya Wakenya wanaume wako Saudi. Mwanaume anakuja anakukujia hadi place yenye uko. Mi mwenyewe niko na that experience. Unaongea na mwanaume siku mbili tatu, ashakwambia eti nikukujie tuende out. Mi mwenyewe niko na that experience. Unaongea na mwanaume siku mbili tatu, unadhani rafiki yako, ashaanza kuplan venye atakuja akutoe, ama hata wengine wana insist eti naweza kuja kwa hiyo nyumba unafanya tufanye hivi na hivi, sijui nini, hakuna mtu atajua. Na niko na wasichana wengi pia wamekuja kunicomplainia that dalala mwanaume alinitorokesha, akanirape kwa gari, akanifikisha kwake, akanifungia, akakataa niende kazi. Kumbukeni hawa wanaume guys ni wanaume wanafanya kwa makampuni Saudi, ako na kazi yake, ameajiriwa, maybe anafanya kwa ma restaurant, maybe kwa makampuni, lakini ako na nyumba yake. The moment anakutorokesha, akutorokeshi eti juu anataka kukusaidia ama juu unateseka, anakutorokesha kwa ajifaidishe yeye mwenyewe, kwa tamaa zake mwenyewe. Unapata msichana anakuja ananiambia, "Susan, nilitorokeshwa na driver wa Almarai. Susan, nilitorokeshwa na mtu anafanya kazi mahali fulani, hata niko na address ya kwenye anafanya kazi, but alinifanyia hivi na hivi." Kwanza hao madriver na wenye mko na masikio, unajua sisi tunapenda kuignore sana. Kwa sababu tunapenda kubishana sana the moment unaambiwa kitu, but I'm telling you this, na hakuna mtu mwingine atakwambia. Kama uko Saudi, ongopa kudate mwanaume yako Saudi, kaa single, maanake utatorokeshwa. Au wanaume ndo wanatesa watu pale nje. Mnasikianga tu kila wakati tukisema, oh, wanawake wanawake, it's because wanawake wana recordingi, hawa wanaume wa recordingi. Tuko na kesi nyingi sana za wanaume wa Kenya wakitendea watu hizo mabaya na wanawaacha. So kama uko na masikio, tulia kwa contract, wachana na mapenzi ya Saudi. Au wanaume wasaidie mtu. Another thing, unasikia tukikuja hapa tunasema, oh, ati oh, walimwagiliwa acid. Tunakumbuka story ya Masi na kina Jamal venye walimwagiliwa acid, Masi akakufa, sijui huwa alimwagiliwa acid, alipigwa. Mnajiuliza hawa wanawake wanafanyanga hizo kazi aje, na yet ni mwanamke. Obviously mwanamke hawezi kuwa na akili ya kwenda eti nitafute kwenye nitapata sijui acid. Acid utapata wapi? Hao watu wako kwa makampuni na ni hawa wanaume wetu wa Kenya ndo wanafanyanga hizo kazi. Unapata mwanaume anafanya kwa kampuni fulani, unamwambia enda kwa hiyo kampuni ukaniletee acid, anakuletea. Unapata mwanaume anafanya kazi ya driver, utapiga msichana, mwanaume anakubebea, anaenda anakutupia. Unapata wasichana wakipiga watu, kuna kwanga na wanaume wako hapo because wako na backup ya wanaume, ni kama mabodyguard, na hawa wanaume ni wa Kenya. Wakati msichana anaitwa Sharon alipigangwa, ule Mkalenjin alipigangwa, kulikuwa na wanaume wa Kenya ambao walikuwa wanamuingiza mikono chupa, walikuwa wamesimamia yule dalala anaitwa Susan Betty. Wakati Joyce Ndinda amepigwa, kulikuwa na huyu mwanaume anaitwa Alan, Ian, I think ni Ian. Kulikuwa na mwanaume alikuwa anaitwa Ian amemsimamia hapo apigwe akimsimamia. Every time mwanamke anafanyiwa kitu hii Saudi, kuna kwa na wanaume wamewasimamia, na hawa wanaume most of them ndo wanatorokeshanga watu, most of them ndo wanaingiza wanawake kwa shida, most of them ndo wanauzia wanaume wenzao wa Kenya. Unapata mwanaume Mkenya amekutorokesha and then ukifika pale nje anakuuzia rafiki yake Muhindi, Mpakistani, Mblack Saudi, Munepal, and like anakuuza.
Wewe umetoroka ukijua unapelekwa kazi, na kufikisha kwa barabara na kurape, kufika pale nje anakuweka kwa nyumba yake anakufungia. Sasa atakupeleka kazi wapi? Na maybe yeye anafanya kwa kampuni, anakufungia. The next minute atakuuzia mwanaume mwingine aende alale na wewe, yeye alipwe. Huyo mwanaume mwingine akimalizana na wewe, what will happen to you after that ni Mungu anajua, unatupanishwa. So guys, I wish Wakenya tunaweza kuwa like one na tuache kutendeana maunyama. Tuache tu kutendeana maunyama, manake we are too much, na wakati tunafanya hizi tabia guys, tunajiumiza sisi wenyewe, si mtu mwingine anaumiza, ni sisi tunajiumiza. Kama wewe ni mwanaume uko hapo nje na uko Saudi, kitu nawaombanga ni moja, if at all umeamua kukemboisha msichana, umempea mimba, simama na huyo msichana till the end. Usiache msichana akuja atesekee Saudi kwa street because of you amebeba mtoto wako and yet unataka Mungu akubariki. It doesn't work like that. Hakuna Mungu ataweka smile on your face wakati we kazi yako ni kuweka machozi kwa uso za watu. We ukikuja kwangu na nili, unafanya nilie, kwa mwingine unamliliza, ukienda kwa mwingine ni machozi unaacha huko, na yetu unaomba Mungu akuweke smile on your face. Kama ni mwanaume na uko Saudi, mazi mkuwe na utu, mkuwe na utu. And if at all utaona Mkenya mwanamke mwenzako akiumizwa, try to defend that person. Usivalue pesa more than your sisters. I'm telling you, hawa wanawake wako huko nje, they are like your sisters, your mothers, like ni wenu, ni Wakenya wenzenu, ni Wakenya wenzenu. Usiku furaha yako kama mwanaume usifurahie eti ukipata Mkenya ati anapiga anaumizwa mahali na instead of kumtetea you support them because unapewa pesa. We kama mwanaume Mkenya usitumike kubeba Mkenya ameumizwa mahali uende ukamrushe place fulani. Kuna hao madriver mnatumikanga kupeleka wasichana desert na ni Wakenya. Unapata driver ni Mkenya, msichana Mkenya amepigwa mahali ama amelalwa na yeye amerepiwa na wanaume kama watatu wanne, and wewe unatumika eti kuja tu kuja ubebe huyu mtu katupe mahali fulani, and that's it. Some of you drivers mnaonanga venye watu wanauana huko nje, na hizo maiti ni nyinyi mnabebanga, na hata hamsemangi alikufa aje, na ni Wakenya. Mtu aseme eti wewe sijui nini. Nyinyi Wakenya ndio mnaibia wasichana kwa gari. Unapata driver Mkenya amekutorokesha, anakuibia kwa gari. Guys, imagine umetoka kwa contract, umetoka mahali umeteswa na Mwarabu and then you are sure that place yenye unaenda ni place safe, yenye utakuwa umeprotectiwa na place yenye utakuwa salama. Ukifika kwa gari unaona ni driver Mkenya, roho yako inatulia, like unajiambia ah, nimepatana na Mkenya niko safe. Kuingia kwa ile gari unaenda vizuri, atakuprotect usishikwe na askari kwa barabara, atakuprotect. But ukifika zile desert place hakuna watu, wanapark gari. Kupark gari ni wewe anakurep, amechukua pesa uko nayo na sasa amekulipisha expensive like 6K. Anachukua hiyo pesa yote, anachukua na ile pocket uko nayo, anachukua na zile vitu uko nazo kama at all ulifanikiwa because kuna hawa watu wenye mnatorokanga na bag, maybe umefanikiwa kubeba tu vitu twako tuzuri ulikuwa umenunua. Ukifika pale kwa gari, driver anachukua na ni Mkenya. The person you trusted the most anakuumiza zaidi ya yule mwenye umetoka kwake. Ni wengi wenu mnajiuliza, ah, mwanamke alipiga mwanamke mwenzake hivyo. Si mwanamke, ni wanaume wanapigananga sometimes. Wanaume ndo wanapiganana hizo maunyama. So if uko Saudi, I know tunawaambianga wewe usitorokeshe, usitoroke na mnatoroka. If uko Saudi, kama kuna kitu unafaa uavoid kabisa ni mwanaume ako Saudi akikukatia. I know wengi wenu mtakuja hapa kurusha midomo, but kama uko na masikio nitarudi na evidence kwa next video and I will explain to you why and kwa nini nasema mwache kutorokeshwa na wanaume ama mwache kupendwa na wanaume wako Saudi. Hawa wanaume hawajui kupenda. In fact wengi wao, acha niseme 85% ya hawa wanaume wako Saudi roho za kinyama, roho za kinyama kabisa, na wanajua kukatia. Wewe utakuwa unaniambia mimi kama team strong niko na mwanaume yako Saudi so I'm good, we will go home together. Home where? Where? The next thing ni akuja akutorokeshe. Some of them nimewaambia guys, kuna wenye hata wana niko na msichana alikuja akaniambia, Suzy, mwanaume Mkenya alikuja kwa gate akitaka nilale na yeye kwa hii nyumba ya boss wangu, anataka aingie alale na mimi pia. Mimi personally niko na that experience, nishaikuwa na rafiki yangu Mkenya na because niko free na yeye namwambia eti venye nabakingi kwa nyumba peke yangu weekends, and this guy was like eti wewe unaweza kuja we spend the night there, na nilikuwa like to spend the night where, how? Just be careful if you are dating a Kenyan guy.
In Saudi Arabia na uko Saudi. Wengi mnaonanga tu wa Nigeria, mnaona wa Pakistani, mnaona sijui kina nani, but hao Wakenya wetu ndio wabaya zaidi. Hao Wakenya wetu kwanza, zile magrupu za kujiuza, wanawake wanajiuza Saudi, wenyewe ni wanaume na ni Wakenya. Zile magrupu za kupigana zote wenyewe ni wanaume na ni Wakenya. Zile manyumba za kujiuza zote ziko Saudi, wanawake wanajiuza huko ndani, wenyewe ni Wakenya na wako Saudi. So if you are out there thinking that you are dating mwanaume ako Saudi, juu wewe uko Saudi utakuwa safe, sijui nini atakutorokesha, cancel that plan. Manake mtu unaongea na yeye kwa simu na mtu utameet na yeye ni watu wawili tofauti sana. Ni watu wawili tofauti sana. Watu wengi wamecomplain sana juu ya wanaume wako Saudi wa Kenya, na hakuna mtu anaongeleanga. Watu hawaongeangi about that story. I don't know because they fear them, sijui, but watu hawaongeleangi about that story. Watu wengi wanateseka Saudi ni wanaume wa Kenya wanaoingiza kwa those situations. Kwa hizo situation ni mwanaume Mkenya. So guys, by then mi sifurahingi nikiona Mkenya anatesekea Saudi. So just be safe out there. If at all utakemboi, masikio hatunanga, we kemboi and be safe, but avoid sana kukemboishwa na mwanaume, manake you will regret it. Ati wewe unaenda kwa mwanaume sijui uta regret baadaye guys, imagine. Imagine utakuja kusema "I wish I knew, I wish ningetulia, I wish." Unajua I wish inakujanga baadaye. Hmm? So kuweni tu safe, si ndio? Thank you so much for watching.